Karibuni kwenye ujumbe wa leo. Nimekuwa nikiangalia waraka wa Mathayo sura ya 9, na kama wiki mbili zimepita nimehubiri kutoka kwa huu, na hivi leo nitaenda kumaliza ama kumalizia ujumbe huo, lakini kama utapata nafasi nitakuomba usome huo waraka wote kimakini na Mungu atakuzungumzia. Hivi leo nataka kuangalia sura hiyo ya 9, samahani, mstari wa 35 hadi wa 38, na nitasoma. Yesu akazunguka katika kila mji, Yesu akazunguka katika miji yote na vijiji vyote, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema za ufalme na akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi. Alipoona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasio kuwa na mchungaji. Mstari wa 37. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watenda kazi katika shamba lake la mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kifungu chetu cha leo. Natumaini tumekisikia kikisomwa ama tumekisoma mara nyingi, lakini tunapokiangalia tunaona jambo linajitokeza ya kupeleka injili nje, sababu Yesu alipoangalia hawa watu aliona wanahangaika kama kondoo wasiokuwa na mlinzi. Kwa hiyo tunaona haja ya kondoo wapate ulinzi ama mlinzi na walishwe yaliyo mema. Na Yesu tumeona mwenyewe amezunguka katika kila kijiji, na sio kuzurura tu, sio kurandaranda, alikuwa anafanya mambo ya umuhimu sana, sababu alihubiri Injili. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na Injili yenyewe sio kusema tu ina lengo fulani. Alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Habari njema za ufalme wa Mungu ni kwamba Mungu na wanadamu wanapatanishwa kupitia Yesu Kristo. Hiyo ni habari njema. Sababu kabla ya hili ama kabla ya Yesu kuja, mwanadamu na Mungu walikuwa wametengana. Yesu hiyo ndio amekuja na anaita habari njema, na hakika ni habari njema. Katika kuhubiri hii habari njema, alifanya tena mambo mengi zaidi ya hiyo. Aliponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi. Hii ni kama ushuhuda wa habari hii njema, na mwenye kuleta hii habari njema ambayo hakuleta Yesu hakuwa mtu aliye na ujumbe fulani, yeye ndio huo ujumbe. Kwa hiyo ndani yake walio na maradhi, walio na magonjwa wanapona. Katika kufanya hiyo, sababu aliziingia vijiji vyote na miji yote, alikutana na kila aina ya watu, na alipoangalia aliwahurumia, ndiyo maandiko yanasema, kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasiokuwa na walinzi na mlinzi.
kama mchungaji. Hebu fikiria hilo jambo. Yesu katika Injili ya Yohana amesema yeye ndiye mara saba. Amesema yeye ndiye mlango, yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye ufufuko na uzima, yeye ndiye mzabibu. Alisema hizo saba na akasema ni yeye. Hebu fikiria huyu yeye hizo saba amekuja katika watu. Alisema yeye ndiye mkate wa uzima, kasema yeye ndiyo nuru ya ulimwengu, kasema yeye ndiye mlango, kasema yeye ndiye mchungaji mwema, kasema yeye ndiye ufufuko na uzima, kasema yeye ndiye njia, ukweli na uhai, na akasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Nataka ufikirie huyo yeye amekutana na watu wanahitaji yeye. Hakusema ataonyesha watu mahali kuna mkate. Hakusema ataonyesha watu mlango. Hakusema ataonyesha watu uzima. Hakusema ataonyesha watu nuru. Alisema mimi ndiye. Halafu amekuja, amezunguka kila mji na vijiji vyote. Kwa hiyo mambo ameona ni ya hakika na ameona mwenyewe. Na ameona ile kitu hawa watu wanahitaji zaidi ya vyote ni yeye. Lakini wanarandaranda ama wanahangaika kama kondoo wasio na mchungaji. Na hapo akageukia wanafunzi wake akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watenda kazi katika shamba lake. Ni kama nimesoma hicho kifungu mara ya pili. Nataka usonge upande wa Yesu, uangalie ulimwengu wa sasa. Naamini utahisi kama vile yeye alihisi. Alipokuwa anazungumza haya, Mafarisayo walikuwa wanafanya huduma, lakini haina uzito kwa katika maisha ya watu, sababu anahubiri utakatifu kupitia sheria, na hiyo haiwezekani. Yesu amekuja kuhubiri habari njema ya kupatanishwa na mwana, kupatanishwa na Mungu na wanadamu kupitia yeye, na akawa habari njema. Sasa amegeukia wanafunzi wake, amewaambia vile mambo yako hapa, mavuno ni mengi, na hakika mavuno ni mengi. In fact, mara nyingi huwa nashangaa ukisikia Wakristo wanasumbuana katika ndani yao ama miongoni mwao, hiyo ni kupoteza muda, sababu mbele mahali wanaangalia, wanahangaika watu kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Lakini unapata makundi ya mawili ya Kikristo yanasumbuana, badala waone mbele, waone kazi iliyo kubwa mahali na wagoja, wanapoteza muda wao. Na Yesu tayari ametuweka tahadhari, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watenda kazi katika shamba lake la mavuno. Hebu fikiria hilo jambo. Kwa hivyo Yesu ametufungua macho na akatuambia huduma yote ya Mwenyezi Mungu inafanywa kwa magoti. Anasema kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno. Kwa hivyo hata yale mavuno tunaenda kutafuta si yetu, Si ya kutufanya tusikie vizuri, si ya kutuletea sifa. Tumuombe, yeye ndiyo Bwana wa mavuno, na tukimuomba ili apeleke watenda kazi katika shamba lake la mavuno. Maandiko yanashuhudia ya kwamba Yesu ama Mungu, dunia yote ni yake na wote waliomo na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo hili shamba ni lake la mavuno. Basi swali labda naweza uliza ama niulizwe, na kama hali iko namna hiyo, kazi yetu ni gani? Kazi yetu ni kuungana na Kristo Yesu kwa kazi anayofanya kwa ukombozi wa wanadamu ama wa ulimwengu. Na tunafanya hii sio tulipwe, ni kama njia ya shukurani, sababu na sisi pia tumesamehewa na tumehurumiwa. Lakini mara nyingi sababu ya mazingira tunayoishi, tunapenda kutambulikana, kujulikana, yaseme yote. Lakini kwa ufalme wa Mungu hakuna hilo. Kila shughuli ambayo utaingilia ukiwa Mkristo, wacha ilete sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Usihesabu niko na kanisa la watu 20, niko na kanisa la watu 2000, niko na kanisa la hili na lile. Hauna kanisa. Furahi ya kwamba umepatana na Kristo na ameona ni vyema akuhusishe katika shamba lake. Mengine yote yawache ni ya bure. Nataka tuangalie hii mistari sasa pole pole. Tayari katika hicho kifungu nimesoma, tumeona jambo linajitokeza kufikishia wengine habari njema. Na pia ina maana gani kuwa mfuasi wa Kristo? Tunaona tayari Kristo alikuwa na watu alitambua kama wanafunzi wake. Wanafunzi ni watu wanasoma kutoka kwa mwalimu wao. Hiyo ndio njia ya kueleza wanafunzi. Wanafunzi ni nani? Na tayari Yesu anao hapa. Kwa hivyo kuna watu amekuwa nao wakisoma kutoka kwake. Ndio amegeukia akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ombeni Bwana wa mavuno apeleke watu kwa shamba lake. Hii ina maana hata wao hawajafika mahali ya kuifanya, lakini baadaye watafika, na ndio hata walitufikishia hii habari njema. Lazima sisi tukiwa wafuasi wa Kristo, mambo yetu yote tujaribu ama tumwachilie ili atengeneze yalingane na mapenzi yake. Na hiyo ndio inaitwa ama nasema tuhakikishe mambo yetu yote yamelainika ndani ya Kristo, na pia tuelewe kuitanishwa na kuna uzito gani ama kuna maana gani katika haya maisha. Nitarudia huu mstari wa 35. Yesu akazunguka katika miji yote na vijiji vyote, akifundisha katika masunagogi, akihubiri habari njema za ufalme na akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi. Mathayo hapa anaanza kwa kutuonyesha jinsi Yesu alifanya kazi yake, na ndio tuweze kuishika vizuri. Lazima wakati wote tujikumbushe ama tukumbuke Yesu ni nani, sababu kama kuna wakati haumuoni akiwa Mungu utapotea. Sababu watu wengi wanaona Yesu kama ni mtu ako na shughuli fulani ambayo anataka ifanye haraka haraka kwa muda fulani, awachilie. Hapana, Yesu ni Mungu na hana harakati, yeye ndiyo harakati. Ndio nimesema hapo awali kidogo, kumbuka mimi ndiye saba ambazo zilitumia katika Injili ya Yohana, na ndani ya hizo inaonyesha mahitaji yote ya mwanadamu yanapatikana ndani ya Yesu. Sisi tumeanza kupatiwa ufunuo wa Mungu ni nani katika uungu wake. Mungu ni nani? Tunaweza amini Yesu ndio kila kitu ya Mungu ambao tunatafuta. Hatuna sababu ya kutoka nje kutafuta Mungu, tayari yu nasi. Na Mungu huyu, maneno anasema na vitendo anasema, zote zinapelekana pamoja. Hata tuangalie vitu vitatu ambazo zimejitokeza katika huo mstari wa 35. Vitu vitatu. Kitu ya kwanza tunaona Yesu akienda katika miji yote na vijiji vyote. Hii inatufunulia ya kuwa Mungu hakai kwa kona mbinguni mahali akingoja tukamtafute hapo. Hapana, Mungu wetu anakuja kwetu, na ndiye anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. In fact, hii inaonekana, hii ni kama dalili mzuri ya ile amri aliwapea katika mwisho wa hiki kitabu cha Mathayo. Nendeni duniani kote mkipeleka hii habari njema, mwanze Yerusalemu, Judea, Samaria na kila mahali. Yesu hakuambii ufanye kitu ambao yeye hawezi kukifanya. Ni furaha aliyo nayo kukuhusisha katika kazi yake. Na Wakristo, ningependa mshike hilo. Mungu ako na uwezo wa kusamehea wanadamu wote dhambi hata sasa hivi. Ako na uwezo wa kufunga Ibilisi na malaika wake kwenye shimo ambayo tunasikia halina mwisho sasa. Lakini hakuchagua hivyo. Alichagua kutuhusisha kwa hii kazi iliyo bora. Kwa hiyo tunaona Yesu anaenda, na katika Mathayo 28 tuliambiwa endeni. Kwa hivyo njia moja ya kufanana na Yesu ni kwenda kama yeye, sio kutembea kama yeye. Hapana, shughuli aliyokuwa nayo ikuwe yako. Swali hapa naona la ajabu, ama jambo limekuja limejitokeza kabisa. Mara nyingi tunasema tunatafuta Mungu. Hiyo si kweli. Mungu ndio anatafuta sisi watu wake, na hasa wale waliopotea. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Yesu alikuwa anafunza na kuhubiri habari njema ya ufalme. Hapa tunaweza sema kwa hakika ya kuwa neno la Mungu ni kama linatuvutia turudi kwa Mungu. Ni kama mtu amesimama hapa, anaona kila kitu, anaona mahali unateseka, anaona suluhisho. Hiyo ndio tunaona kwa Mungu. Hapa mnazunguka kama kondoo ambao hawana mchungaji. Twendeni kwa Baba yetu aliye mchungaji mwema. La tatu hapa, Yesu maneno yake yanawekwa nguvu na kuponya maradhi na magonjwa, na tunaambiwa hakuna ugonjwa ililetwa kwake ikarudi. In fact, hata vifo vililetwa kwake akarudisha watu uhai. So nataka uangalie kwa njia ya namna hiyo.
Mstari wa 36, tuko na mistari michache sana. Jambo linajitokeza kwa huu mkutano ama huu mstari, sababu alipoona mkutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yesu anatuona. Yesu anakuona. Na Yesu anaona kila mtu. Hebu fikiria hapo kadhambi kana kusumbua, nafanya ni siri yako, kanaonwa kila siku. Hebu fikiria maneno naongea kama ya bure na michezo ya maneno haina maana, tunaonwa. Sisemi hivi kutisha ama kushtua, nasema hivi kuonyesha jinsi Mungu anatupenda. Na anapoona tunapitia njia ambazo si zake na ambazo ziko zinaishia kuzimu, anatuonea huruma kama vile alionea wale. Wacheni tuchukue nafasi turudi kwake, kama vile alikuja kuturudisha kwake. Mstari wa 38 na 7 na 38 ambao ndio mistari ya mwisho. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watenda kazi katika shamba lake la mavuno. Mara nyingi huwa tunasikia injili haifiki fulani, hii ndio tuliombwa tufanye. Jambo la kwanza na tukumbuke, huduma ya Mwenyezi Mungu inafanywa kwa maombi. Nimesema hilo nikianzia, na hii ndio Yesu anasema ombeni, na hii ndio inatakiwa kuwa kazi ya kanisa kubwa, ni kuomba. Na tunapoomba kwa haki na ukweli, hakika Mungu wetu husikia na atajibu. Ama kwa jingine, tukikaa na kabisa tumeamini aliyetuita, huyo ndio ataongoza katika injili tunayofanya ulimwenguni huu. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba hakuna msaada tunapatia Mungu. Nimesema ni neema yake ametuletea ili tuweze kushiriki kazi naye, na ameona ni vyema. Lakini tujue ni maombi, tukiifanya tukumbuke haijakuwa yetu, ni yake. Kwa hiyo sifa na utukufu zimrudie na baraka zikuwe kwetu. Nimalize kwa kusema hivi: Yesu hakutumi mahali ati hawezi fika. Hakutumi umletee habari kama vile sisi tunafanya mara nyingi, lakini anataka tuungane naye, aende nasi katika kijiji zote na kijiji na miji yote, tupeleke hii habari njema, na ako na sisi kila wakati. Hakuna mahali unamuacha ati mpatane jioni, ako na sisi kila wakati. Na hii kazi anaipenda kuliko vile wewe na mimi tunaipenda, kwa hivyo anaiweka nguvu. Kwa hiyo wapendwa, tufikirie mambo ya Kristo na kazi yake. Tukishafanya hivyo, Mungu wa neema atakuwa pamoja nasi. Mavuno ni mengi, wafanyikazi ni wachache. Ujumbe nitawaachia jioni, amini wakati huu